Hivi umesha kujiuliza swali moja? Mimi niko Marekani, nikifa nini kinachofuata? Ni hatua zipi zinazofuata? Najua kuna watu wanasema kwamba mimi nikifa nipeleke nimrudishe tu nchini kwangu. Well and good. Lakini wengi wanadhani kwamba siku wanapokuja kufa wakiacha zile mali zao, akisema kwamba bwana, mimi kwenye Bank of America au Chase Bank mimi nina dola elfu kadhaa, hizo hela achukue mke wangu na mtoto wangu fulani, au mimi nina Social Security zibaki kwa mtu fulani, au mimi nina 401k ibaki kwa mtu fulani, nina nyumba sijui na kitu gani, unagawa zile mali kwa kupitia wosia. Haifanyiki kama hivyo unavyodhania wewe. Procedure za wewe baada ya kufa Marekani ni tofauti na unavyodhania. Najua wengi wetu tuna experience ya kifo katika maisha yetu ya nchi za Kiafrika. Kwa mfano, mtu Tanzania kwenye msiba wewe inakuwaje? Mtu akifariki inakuwaje? Kabla ya mazishi au kabla ya kuzika, wanachokifanya ni kwamba wanatangaza ni nani anamdai marehemu. Kwa mnajiandikisha mnaomdai marehemu. Alafu ni nani anadaiwa na marehemu, mnajiandikisha mnadaiwa nini na utalipaje, na kama unamdai mnajiandikisha. Then watazika, then wanafamilia watakaa kikao. Katika kile kikao, kama kuna wosia, taratibu zitafuatwa, wataandika chini. Wakiandika chini, wakimaliza wanaenda mahakama ya mwanzo. Mahakama ya mwanzo ndio mahakama ya mirathi kwa Tanzania. Watafanya maamuzi, then familia itaenda kuchukua zile hela kwenye benki au kitu gani na kuzigawa kama walivyokubaliana familia. Hiyo ndio taratibu, simple and clear. Huo utaratibu hauko Marekani. Tuchukue kwa mfano, mimi na miaka 17 Marekani. Nilianza kukaa West Virginia mwaka mmoja, nikakaa California, then sasa hivi naishi Missouri. Tuchukue kwamba wakati nakaa West Virginia, labda nilienda kwa dentist, nikaugua, nikapewa bili, kile bili sijailipa mpaka leo hii. Wakati niko California, nilikopa sehemu fulani kwenye credit card moja au nimetibiwa na bili ya matibabu, sikuwahi kuilipa, nikachikichia. Na credit card nilichukua, wamenipigia simu ya collection, nimepotea, sijai kulipa. Wow, watanifanya nini hawa? Umekufa. Sasa unadhani kwamba kwenye msiba wako wewe haya makampuni yote yatakuja nyumbani kwako? How do they know kama umekufa? Hawajui. Kwa hiyo jukumu la serikali wewe ukifa ni kuhakikisha kwamba wale watu wanaokudai wanalipwa. Hamna ile kwa moja tukae kwenye kikao, tuje kwenye mazishi, anayemdai marehemu ni nani? Nani anadaiwa na marehemu? Huo utaratibu haupo hapa. Jukumu la serikali ni kwenda kutangaza sasa kwa huyu nani anamdai huyu mtu. Ndio jukumu la serikali. Sasa serikali inachokifanya ni hiki hapa. Ukiwepo hapa, tuchukue mtu amezaliwa, anapewa social security number. Au hata kama umekuja hapa, utapewa social security number. Jiulize kwamba mtu amezaliwa leo, jina lake linaandikwa leo hii hii, na kwa niaba ya kuwa authorized social security number hiyo itolewe siku hiyo hiyo. Yes, itatumia baada ya siku wiki moja, siku 14, 10 mpaka 14 itatumwa social. Lakini social imekuwa authorized the same day yule mtu amezaliwa. Ile namba ni tracking mechanism of the government, in case you didn't know. Kwa ile namba ndio kila kitu unachokifanya hapo. Umechukua mkopo, umepelekwa polisi, umefanya hiki, umefanya hiki, vyote vinakuwa attached na ile namba. The moment umekufa, kumbuka ulivyozaliwa tu, serikali ikajulishwa fulani amezaliwa, namba fulani imezaliwa, namba mpya. The moment umekufa, jiulize nani anakuwa kwanza kujulishwa kwamba umekufa wewe. Kabla hata ndugu zako hawajajulishwa kwamba umekufa, serikali inajulishwa kwamba social security number 00 whatever blah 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 imekufa. Ile namba kama ulibadilisha jina, haijalishi ubadilisha jina, namba ile haibadiliki. Kwa ile namba imekufa. Ile namba ikiwa imekufa, maana yake ni nini? Sasa serikali inakuja inakamata mali zako zote, inakamata, itazuia social security kama unayo, itazuia 401k, itazuia sijui kama una stocks, itazuia kama una hela benki, sijui itazuia kila kitu, mali hela zako, itazuia vitu vyote kwanza. Ikishazuia, nyie kama ndugu, wana ndugu, mtakaa kikao chenu, mtajijua, mtaenda kuwasiliana, mtafuta mwanasheria, mtakuja na wosia wenu, mtafanya mnachokitaka. Then sasa Mtaenda kukutana na serikali. Mkutana na serikali, kuna kitu kinachoitwa probate court. Probate court ndio mahakama mirathi, ndio kama mahakama ya mwanzo ya Kitanzania ile. Hiyo probate court ambayo ndio system wenyewe watakana nyie, watatafuta thamani ya kifo. Wanaposema thamani ya kifo, the value of death, kwamba huyu mtu amekufa ameacha mali kiasi gani. Sasa akishamaliza pale, then watakwenda kutafuta watu, watawatangazia watu wanaokuja kukudai wewe, waje kukudai. Atakuja dentist, atakuja hospitali uliolazwa, ataibuka sijui credit card gani, ataibuka mtu wa mortgage, ataibuka mtu wa magari, madeni yote yanawekwa pale. Serikali itaenda kuwalipa wale madeni wao wote, ikienda kuwalipa wale watu wote, then kinachobaki sasa, kinachobaki wanachokifanya ni nini? Wanakuja kuangalia umekufa lini wewe, umekufa mwezi August, umekufa lini, umekufa mwezi Disemba, umekufa lini, umekufa mwezi March. Ile miezi uliokuwa uko hai, wanaenda kuangalia ulishapa, unadaiwa kodi nyingine kabla ile pale. Alafu ile miezi ulioishi umelipa kodi, unafanya file tax return, wanakata na kodi yao, kinachobaki ndio kinapelekwa kwenye estate katika familia yako sasa. Kwa sio kwamba ukiacha hela benki inaenda kwa familia yako, inakamatwa na serikali. Lakini kuna account, kwa mfano unazungumza masuala ya insurance, masuala kama ya index, ma life insurance, au kwa masuala ya nani, kuna baadhi ya account mbili tu ambazo huwa hazikamatwi na serikali. Sasa wengi tunakuja hapa, unafika tu mimi nikifa nikanizike tu Afrika, mimi nikifa mtoto wangu atabaki na mali fulani, nikifa umejua kwamba ukifa hiyo mali itaenda. How do you transfer? Unavyokuwa na hela, i protect at all cost. Lakini mbili, kwa i protect at all cost, akisha ile hela unaweza kaitransfer katika next generation bila kuruhusu chochote kile pale. Sasa ukifa ile haiwezi kutransfer automatic, inakamatwa. Kwa hiyo inabidi utafute hela uweke kwenye account ambazo haziwezi kukamatwa. Kwa hiyo sio kawaza mimi nikifa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kuna vitu maisha baada ya kifo. Utaka kuamini hivyo vitu, nenda tu kwenye Google search, andika tu Michael Jackson probate case. Michael Jackson amekufa mwaka 2008, 2009 huko. Mpaka leo tunazungumza 2025. Ngoma probate case ya Michael Jackson bado inaendelea. Wameshakava mambo mengi, imebaki kodi. IRS wanadai karibia dola milioni 600 huko. Kuna mziki mwingine huko. Mpaka sasa hivi tunazungumzia probate case haijaisha. Kwa wale watu ambao wanatumia Cash App. Cash App ni mfumo kama vile wa M-Pesa. Unatuma hela bla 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 kama kawaida hapa Marekani. Aliyo design, aliyo founder wa Cash App, Bob Lee. Ukienda tuandike tu nini? Andika tu kwamba Bob Lee GoFundMe kwenye Google search yako. BOB, Bob Lee kama Jet Li L E E. Bob Lee ni jamaa mmoja alizioga mizuri, baadaye akaendelea, ni kijana mdogo, sio mtu mkubwa, ni kijana tu ambaye alianzisha Cash App, ni milionea wa dola. Bahati mbaya akameshaondoka California sababu ya masuala ya crime na mambo mengine, akahamia Florida. Ila baadaye akaenda California kwenye meeting moja. Siku moja anatembea jioni, mtu akamchoma kisu, akafariki. Ukienda kuangalia Bob Lee Cash App, huyo founder alibidi wafanyishe GoFundMe, milionea wa dola wakafanya GoFundMe, wanataka dola 50,000 ndugu zake, na wakaandika pale wanataka dola 50,000 kusaidia familia masuala ya legal expenses na cost nyinginezo, na akaandika kwa nini kwamba Bob Lee's assets zote zimekamatwa na serikali, hakuwa na hela kwenye account ambazo hazikamatwi, probate free account. How do you avoid? Kuna specific account. Kwa huyu ni milionea lakini ameishia GoFundMe. Alitafuta dola 50,000 wakaenda kupata dola 14,500 sio mia ngapi huko. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni nini? Unaambiwa kizazi changu kinaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa ukija hapa, hiyo ni mfano mmoja tu kama wewe immigrant. Usidhani kwamba maisha Marekani ni kama maisha nchini kwenu. Kuna mambo mengi zaidi zaidi unavyofikiria wewe. Kwa mfano, issue ya kifo, issue ya kuugua, chronic illness, critical illness. Ukiugua, how do you replace your income? Je, ukipata terminal illness unafanya nini? Hivyo ni vitu vichache. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo sisi kama immigrant tunavi-ignore, hatuvifanyii kazi tunapokuja katika hizi nchi. Lazima ufocus katika masuala ya financial aspect.
Lazima ujifunze masuala ya mfumo wa kifedha, jinsi gani hela inavyooperate, jinsi gani masuala ya kuretire yanavyoenda, masuala ya kikodi yanavyokwenda, masuala ya kuinvest yanavyokwenda katika nchi hizi ambazo tunazohamia. Ni kosa kubwa sana sisi kama immigrant tunajikuta tuna focus zaidi kwenye masuala ya immigration, which is good, tupate hizi papers, kuja kuwa maraia, kuwa na nani, lakini tunajua miaka mingi inapita hatu focus kwenye hivi vitu. Kwa unapofika ule muda umekufa, unachanganyikiwa. Umefika ule muda umeugua, unadhani kwamba mwajiri wako atakuajiri, ataendelea kukupa wewe kila kitu. No. Hata kuajiri wakati wewe una kansa umeshindwa kufanya kazi, utakuwa fired. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo inabidi uvijue. Sasa kwa haraka haraka tu ni kwamba kama wewe uko Marekani, ninatoa 2 hours free financial education, kwamba hii ni free, no string attached. Unakuja unaongea na mimi, I give you knowledge. Tunaongea kuhusiana na elimu, financial literacy, masuala ya kifedha yanakuwaje, uweze kupata hizi basics, uweze kuavoid mambo yanaweza kukuta baadaye. Usije unabaki, oh bwana, hawa jamaa wabaguzi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hujajiandaa baadaye. Unategemea 401k. 401k is not a retirement account jamani. Ile ni kachumbari inakusaidia just in case katika mazingira hayo hapo. Sasa kama uko Marekani, take the opportunity of 2 hours free of charge ya one-on-one consultation na mimi. Mimi ni licensed financial professional na ni immigration expert kwa miaka mingi ya kutosha hapa Marekani. Kwa hiyo ukienda katika website yangu ebmscholars.com, pale juu utaona kuna sehemu imeandikwa free financial education, click pale itafunguka, au enda kwenye ebmscholars.com/finance, itakuja form. Hiyo form ukiijaza utawasiliana na mimi. Hiyo form nitaweza kukupa guidance ya jinsi gani ambavyo unavyoweza wewe kupata hii elimu, na hiyo elimu tutaenda kuifanyia kazi katika maisha yako katika mazingira ya kawaida. Au niandikie email ebm@ebmscholars.com, title andika financial education, ambapo tunaweza tukakaa chini tukakupa hiyo elimu, usije ukafanya makosa ambao wengi wetu tumechelewa kuyajua ya mambo. Mimi sasa hivi na miaka 17, kuna makosa tumeyafanya mengi sana, tunajutia, lakini haitakiwi wewe uje kuyafanya makosa. Na hata kama umekaa miaka mingi hujavijua hivi vitu, sio kosa. Wamarekani wenyewe wamekaa miaka 20, miaka 30, miaka 40 ya maisha yao, hawajui mambo mengi ya Kimarekani hapa hapa, hasa kifedha. Kwa hiyo usidhani kwamba tu American Dream ni kuchukua mikopo mikopo mengi alafu basi unasubiria kwamba nikifa si nimeshakufa tu. Angalia usije kafa baada ya mtu kulia kwa huzuni, analia kwa sababu ni kwamba umemwachia matatizo. Kifo chako kinaleta matatizo kwa sababu mke wako, mume wako, mtoto wako anajua umwachie majanga, mali zinakuja kunyang'anywa kwa sababu hujaandaa kuprotect mali zako endapo unakuwa umekufa. Kwa hiyo unaacha majanga katika mazingira yale pale. Kwa hiyo nenda kwenye ebmscholars.com/finance au EBM Scholars kwenye website kuna free financial education. Kama uko Marekani, jaza hiyo form for free financial understanding, ambao unaweza kuongea na mimi nikupe hiyo elimu uweze kujua mambo yanavyokwenda. Asante sana.